Iwe itatoka katika akhlaq dhamima iende katika tabia zilizokuwa nzuri na akhlaq zilizokuwa hasana. Haya ndio mabadiliko yanayotakikana. Alhaqu subhanahu wa ta'ala alipotufaradhishia ibada ya saum, alituambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum, hikma iko hapa, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Nzuri sana, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Maana katika maani za la'allakum tattaqun, lakini sio maana peke yake, ingawa sisi tunakwama hapo. Haya mabadiliko tunayozungumzia yapo hapa katika la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, naam, katika maana zake ni ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa fi'lul awamiri wa ijtinabu nawahi, kufanya maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuepuka yale aliyokataza. Na utakapokuwa unafunga mwezi wa Ramadhani na natija ambayo kwamba utakanotoka nayo ni natija ya takwa, basi takwa zitakuwa vile vile zinatofautiana kama zinavyotofautiana saumu zetu. Haiwezekani anayefunga Ramadhani bila kusimama usiku akawa sawa na yule anayefunga Ramadhani na kusimama usiku. Haiwezekani anayefunga Ramadhani na kuswali swala za faradhi peke yake akawa sawa na yule anayefunga Ramadhani akaswali na nawafil na sunan. Wanatofautiana watu hata katika viwango vya nini, vya takwa. Na ukisoma ayati za Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha tofauti za wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na darajat mbalimbali. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wasiqa alladhina ittaqaw ila al-jannati zumara, watachukuliwa waelekezwe wapelekwe wale waliomcha Mwenyezi Mungu, alladhina ittaqaw, waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliojipamba na takwa, watapelekwa wapi? Ila aljanna, watapelekwa peponi. Hii ni daraja imetajwa kwenye Qur'ani, lakini kuna daraja kubwa yake na bado iko katika Qur'ani na bado ni haswa kwa almuttaqun, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ni ipi hiyo? Atuambie Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itasogezwa iletwe karibu na wenye kumcha Mungu. Wa kwanza wao ndio watapelekwa peponi, wa pili hawasumbuki wale, ni pepo ndio inasogezwa kwao. Ana daraja mbili tofauti Zitofautiana kwa kiwango cha takwa utakachokuwa nacho na utakachotoka nacho katika mwezi wa Ramadhani. Tayib, iko ya tatu, naam, na ni kubwa zaidi na imeashiriwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ni ipi? Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua al-muttaqin, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hawanapelekwa wapi? Wanapelekwa peponi? La, wanapelekwa kwa mwenye pepo, ila ar-Rahman. Daraja la'allakum tattaqun. Tayeb, hii kidogo tuiweke kando maana hii, twende katika ya pili inahusiana na taghyir. La'allakum tattaqun, tattaqun min al-ittiqa, kutokamana na kujikinga. Inaweza tattaqun ikawa min at-taqwa, kutokamana na kumcha Mwenyezi Mungu, na ikawa min al-ittiqa, kutokamana na kujikinga. Kujikinga kutokamana na nini? Mwanadamu ni kiumbe ambacho kwamba kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Kwa hivyo kuna takrim.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe kama hichi, ili mimi na wewe tubakie na takrim ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa, lazima tuwe katika hali ambayo kwamba anairidhia yeye. Lakini lau tutatoka katika mstari tukajishusha chini tukateremka katika kiwango kinachohitajika, basi tutafika kuwa katika level ya wanyama, a'azzakumullah, ama chini zaidi. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wapo wengi katika wanadamu, katika majini, lahum qulub, wana nyoyo, lakini angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, hakusema lahum qulubun la tafqah, wana nyoyo hazifahamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo wao hawazitumii katika kufahamu. Angesema lahum qulubun la tafqah, nyoyo zile hazifahamu, wangekuwa na hujja siku ya Kiyama wakamwambia Rabbi, ulituumba na nyoyo hazifahamu, tungefahamu vipi? Lakini lahum qulub, zile qulub qabila litafaquh, zaweza kufahamu, lakini wao ndio hawajazitumia katika kufahamu. Walahum a'yun, na wana macho vile vile, hakusema la tubsir, walahum a'yunan la yubsiruna biha, sio kwa macho hayaoni, ni wao hawajayatumia macho yale katika kuona haki. Walahum adhanun, wana masikizi, lakini hakusema la tasma, anasema la yasmauna biha, hawatumii masikizi yale katika kusikia. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao ni wapotevu zaidi kuliko wanyama. Al-Imam Al-Ghazali anatuambia mwanadamu huyu akijipamba na taat anaweza kufika katika daraja ya malaikia, daraja ya malaika. Na mwanadamu huyu huyu ikiwa atashikamana na maasi akajiteremsha chini kabisa, anaweza kufika daraja ya sabo, daraja ya wanyama wale wenye kuinda. Kwa hivyo ima abakie pale katika daraja ya basharia ya ubinadamu, ama ainuke zaidi afike daraja ya malaikia ya malaika, ama ajishushe ateremke chini afike daraja ya nani? Ya hayawani, a'azzakumullah. Chaguo ni lako wewe mwenyewe. Tayib, vipi mimi nitajikinga? Nitaikinga nafsi yangu isiteremke chini ikafika daraja ya hayawani. La'allakum tattakun, ili mupate kujikinga. Kujikinga kutokamana na nini? Kujikinga kutokamana na sifa za kihayawani. Hayawani shari'atuhu maidatuhu, hayawani sheria yake ni tumbo lake. Akisikia njaa atamtafuna mwenzake, atakula chochote kilokuwa mbele yake. Kwa hivyo mwanadamu unapokuja na wewe ukawa ukihisi njaa utaiba, ukihisi njaa utapora, ukihisi njaa utakwenda kumpokonya mtu na kudhulumu haki ya watu, utakuwa una tofauti gani na hayawani? Utakuwa unaendeshwa na nini? Na tumbo lako. Shariatuhu maidatu. Hayawani yeye hamu yake katika huu ulimwengu vitu viwili tu, tumbo lake na tupu yake, basi hana haja nyingine. Sasa mwanadamu wewe utakikani ujiweke katika level hiyo, iwe hamu yako katika huu ulimwengu ni tumbo lako, jambo la kwanza. Aw kullama ishtahaita ishtaraita, kila ukitamani utanunua tu, ndio nimetamani hichi na kile, pa unaingiza tu, unapelekwa na tumbo lako. Ile mmoja katika maulama anasema wanadamu hawatofautiani kwa kupitia vyeo vyao, wala kwa kupitia makabila yao, wala kwa kupitia nasaba zao, wala kwa kupitia wanavyovimiliki. Anaweza kuwa mtu akawa ni tajiri bilionea, lakini akawa bado hajafika daraja ya basharia ya binadamu. Taib, ikiwa hawatofautiani kwa kupitia vyote hivyo, wanatofautiana kwa kupitia nini? Nasema wanatofautiana kwa kupitia matumbo yao.
Yule anayeweza kulidhibiti tumbo lake, yule anayeweza kulikontrol na akalipelekesha tumbo lake, huyo ndo mwanadamu. Lakini yule ambaye kwamba hawezi kulidhibiti tumbo lake, basi huyo atakuwa ameshuka katika daraja ya nani? Anapelekwa na tumbo lake kama hayawani anavyopelekwa na tumbo lake. Hata akawa ni kiongozi, hata akawa ni tajiri, mtu mwenye kumiliki vitu vingi, hata akawa na nasaba ya juu, atakavyokuwa, lakini ikiwa ni tumbo lake lampeleka, atakuwa amejiteremsha katika daraja ya bahima, azakumullah. Ndio yule mmoja katika hukama akimpa nasiha mtoto wake akamwambia, abunayya inna minar rijali bahima fi surati rajuli samii lmubsiri fatinun bikulli musibatin fi malihi fa idha yusabu bidinihi lam yashuri. Amwambia abunayya, ewe mwanangu, inna minar rijali bahima, hakika katika watu kuna wengine ni bahima, azakumullah, ni wanyama, yani wapo katika shakli ya kibinadamu, lakini ahdaf, malengo yao katika maisha ni malengo ya kinyama. Fi surati rajuli samii lmubsiri, ukimuona mashallah yuko katika shape na shakli ya kibinadamu, lakini ahdafu zake na malengo yake ni ya kihayawani, azakumullah. Asema fatinun bikulli musibatin fi malihi, anatambua kila msiba unaompata katika mali yake. Akapoteza shilingi 100 tu, hakulaliki usiku leo, shilingi 100 yangu nimepoteza. Lakini fa idha yusabu bidinihi lam yashuri, akipatwa na msiba katika dini yake wala hana shuhur wala hana hisia. Amelala mpaka saa 1 asubuhi, fajiri imempita kuipata kwa jamaa wala kwa wakati, hata hajashtuka. Lakini ngoja apoteze, wanahitaji vijana buku, sio? Ngoja apoteze shilingi 10,000 ama shilingi 1,000 ama kiwango cha umri unapotea, siku zinakatika, miaka inaenda, hakuna mabadiliko yote yanapatikana katika maisha yake, wala humsikii kusema inna lillahi dhahaba umri. Kisha akazungumzia watu waliotangulia akasema, walakad kana lillahi aqwam yahfadhuna alawqat wa yu'ammirunaha bitta'at. Hakika Mwenyezi Mungu alikuwa na watu sawasawa, mijana dume, yahfadhuna alawqat, wakihifadhi nyakati, wa yu'ammirunaha bitta'at, na wakizipamba kwa kufanya taa ndani yake. Kwa hivyo hamu ya mnyama azakumullah ni tumbo lake na tupu yake. Mwanadamu ikiwa atakuwa anapelekeshwa na hivi vitu viwili, atakuwa hana tofauti na mnyama, bali atakuwa ni chini zaidi, bal hum adall, bali wao ni wapotevu zaidi. Kwa hivyo unapokuja mwezi wa Ramadhan unakuwa ni fursa adhimu ya kupatikana mabadiliko kwetu. Kwa nini mara nyingi sisi hatubadiliki na fursa hii inatujilia? Kwa sababu huwa hatuna muda wa kujibadilisha sisi. Yani kila mmoja anakuwa na hamu ya kubadilisha wengine. Utamwona mtu ana hamu ya kubadilisha ulimwengu mzima, anataka kila mmoja abadilike, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari katika kubadilika. Yuko ana hamu ulimwengu mzima ubadilike, lakini nafsi yake hayuko tayari, kwa sababu anaipenda sana na ameridhika nayo na ana utulivu na nafsi yake. Angalia Ibn Abi Malika anapokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Ibn Abi Malika anasema adraktu 30 min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, nimewadiriki, nimekutana na 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema ma minhum ahad, hakuna hata mmoja katika wao, yaqulu, anasema imani ka imani Jibril wa Mikail, imani yangu kama imani ya Jibril na Mikail. Masahaba, sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watu waliokuwa wabora zaidi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliopata sharaf ya kuona uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapata sharaf na wao kuonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hata maulama wa hadithi katika aljarh wa ta'dil wanakwambia as-sahabatu kulluhum udul, Masahaba wote ni udul, wote ni thiqat. Hakuna sahaba ati hadithi yake regeshwa kwa sababu ni dhaifu ama ni mudallisi, hakuna, wote ni udul. Kwa nini? Nini sababu? Asema lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nadhara ilayhim nadratan awrathathum aladala. Mtume amewatazama tu, ile nadhara ya mtume ikawafanya wakawa uduli wote.
صلوا على النبي.
Sasa hawa mabwana, ikiwa kuna mtu anafaa kujigamba na imani ni nani? Huyu ambaye kwamba amekutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapata sharafu ya suhba. Lakini Ibn Abi Malik anatuambia nini? Adraktu 30 min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma minhum ahadun yaqulu imani ka imani Jibril wa Mikail. Hakuna hata mmoja anasema imani yangu kama imani ya Jibrili na Mikail. Kama ni sisi pengine tushajiingiza peponi kitambo, tushaingiza na wengine motoni, chajiona hakuna wenye imani kama sisi. Angalia na hatari zaidi, asema wama minhum ahadun illa wayakhafu nifaqa ala nafsihi, na hakuna hata mmoja katika hao isipokuwa anahofia nifaq kwa nafsi yake. Sisi mara nyingi tupewa habari Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akienda kwa Sayyiduna Hudhaifa katimu sirri Rasulillah, mficha siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia najua una listi ya wanafiki, umeambiwa na Mtume, je, mimi nimo ndani? Sasa ikiwa Sayyiduna Umar radhiallahu anhu amirul mu'minin anaituhumu nafsi yake kutokana na nifaq, vipi masahaba wengine? Hata mmoja asema hakuna isipokuwa anaituhumu nafsi yake kutokana na nifaq. Nani kati yetu sisi hata siku moja ashakaa akaituhumu nafsi yake na nifaq? Nani kati yetu ametuhumu nafsi yake kutokamana na unafiki, sema sijakawa na mimi nimeingia katika grupu ya unafiki? Mwenyezi Mungu atuhifadhi, asituingize huko. Hakuna. Lakini sasa tujiulize, ni wangapi katika maisha yetu tushawaita wanafiki? Limekuwa sahali neno hili katika ndimi zetu, fulani mnafiki, mnafiki huyo. Si tunavyokuwa tunaitana jina hili kawaida tu, imekuwa kama salamu. Na mtu ukimwambia haifai, usifanye hivyo, anakuambia shekhe, kwani hujasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alamatul munafiqi thalath, alama mtu mnafiki ni tatu bwana. Idha hadatha kadha, akizungumza husema uongo, huyo ameniongopea, ni mnafiki si mnafiki? Angalia kiasi na kwenda naye. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi ukhalifu, huyo ameniahidi kisha akakhalifu, ni mnafiki si mnafiki? Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana, huyu mimi nimemwamini akanifanyia khiana, ni mnafiki si mnafiki? Ukichukua mizani hiyo utakwambia hujafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni afsahu man nataqa bidad, ndio fasaha zaidi katika kutamka kwa lugha ya Kiarabu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafasiriwi juu juu hivi. Na isome vizuri hadithi ya Mtume, anasema ayatul munafiq, sio? Na katika riwaya alamatul munafiq. Ayatu, ama nasema makosa? Ama amesema ayatu, ayatu sio? Kwa ifrad moja, alama, alama, hajasema aya, hajasema alama za mtu mnafiki, alama ya mtu mnafiki. Unajua maana yake ni kwa mambo yote matatu haya ndio alama moja. Sio mtu amesema uongo mara moja tayari ushamwita mnafiki. Yote mambo matatu ndio aya, ndio alama. Angesema ayatul munafiki, alama za mtu mnafiki, ingekuwa kila moja ni alama kivyake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakusema in hadatha, hakuleta in ya sharti, Anasema idha, ambayo kwamba inajulisha istimrar. Idha hadatha, kila akizungumza kadha husema uongo, yani ada yake yeye kila akizungumza uongo. Lakini sio mtu siku moja tu ama mara moja kupotea njia amesema uongo ushamuita mnafiki. Wa idha waada, yeye kila akiahidi ukhalifu. Wa idha tumina, na kila akiaminiwa ukhini. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba amekusanya sifa zote tatu kwa namna ya kuendelea ndio alama ya mnafiki. Shona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tunakimbia haraka.
Mtu mara moja tukakuambia uongo tayari ushamuita ni nini? Ni mnafiki, na ushamwegemezea Mtume sallallahu alaihi wasallam madai yake. Ndivyo tunapokuwa leo. Wangapi ambao kwamba wanatukana katika jamii, watu wanatoa maneno machafu. Habibi, time inaturuhusu. Marhaba. Hadhir. Unamsikia mtu anatoka na maneno machafu, anatukana, kisha ukimwambia kwa nini unafanya hivyo, anakwambia Mwenyezi Mungu amesema la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu, lakini amesema illa man dhulim, isipokuwa aliyedhulumiwa. Sheikh, mimi ninadhulumiwa, kwa hivyo nina ruhusa. Unaona namna tunavyocheza na maneno ya Mungu na maneno ya Mtume, illa man dhulim. Kwa hivyo mimi nimedhulumiwa, na ruhusa ya kutoa maneno machafu. La, la, ma hakadha turadu al-ibilu ya Saad. Mambo yapelekwi hivyo, wala nusus hazifahamiki hivyo. Mwenyezi Mungu ametuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisu min al-qawl. Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu, sio? Hapendi uovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe umedhulumiwa, hujadhulumiwa, zote hazipendi katika hali zote. Nataka ama yatakikana tuweke khati 12 chini ya neno min alqawli ndo tuweze kuifahamu aya hii. Mwenyezi Mungu akutuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i illa man dhulim. Hakutuambia hivyo, ameweka nini? Min alqawli. Tamam. Ikiwa ameweka min alqawli, turudi sasa huku kwenye lugha, tuwaulize hii kauli kazi yake nini? Watakwambia alqawlu mawdu'un lilhikaya, kauli imewekwa ni kwa ajili ya hikaya. Yani mtu akikwambia qala Ali, Ali amesema, huwa ni maneno yake ama ni maneno ya Ali anamnukuu? Anamnukuu Ali, eh? Sio maneno yake yule. Narudia tena, mtu akisema qala Said, Saidi amesema kadha, huwa ni maneno yake yule aliyesema ama ni maneno ya mtu anamnukuu? Hikaya, sio? Kwa hivyo min alqauli sio wewe uanze kutukana, unaruhusiwa katika hikaya. Tabi hikaya yenyewe ni ipi? Ndo huyo mandhuli anayedhulumiwa anapokwenda katika mahakama mbele ya kadhi akamwambia mimi nimetukanwa, nimetusiwa, anaruhusa pale mbele ya kadhi kutoa maneno ama kutoa hikaya ya maneno ya yule aliyemtusi. Aliniambia 1, 2, 3.
صلى على النبي.
Tuko pamoja? Kwa hivyo katika hikaya unapokuwa katika mahakama, kwa sababu ya kutoa ushuhuda na kutoa bayana na burhan ya kuwa umetukanwa kweli, pale unaruhusiwa kuyatoa yale maneno. Lakini mbali na hapo, hata ukatukanwa vipi ama hata ukadhulumiwa vipi, wewe hutakikani kutukanwa. La takunu immaa, Mtume anatuambia msiwe immaa. In ahsana an-nasu an tuhsinu, watu wakifanya wema na nyinyi mnafanya. Wa in asau an tuidu isaatahum, na wakifanya uovu na nyinyi mnarudisha uovu. Takuwa tofauti gani na wao? Lakini walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau alla tuidu isaatahum. Watu wakifanya wema rudisheni wema, wakifanya uovu hakuna kurudisha uovu. Tunalipa uovu kwa jema. Na hii ndio makamu inayojulikana kama makamu ya as-sabru al-jamil. As-sabru, wajua kuna sabr na kuna as-sabru al-jamil. Sabr, umekosewa, umetukana, ukakaa kimya, umesubiri. Lakini as-sabru al-jamil, umetukanwa, umekosewa, kisha bado na wewe ukatoa kutoka kwako aliyekosea. Unaonaje uko njiani mtu anakutukana kisha unaingia mfukoni unamtolea shilingi 1000 unampa kanywe soda. Hiyo ndio inaitwa sabru jamil. Na imekuja mara tatu katika Al-Qur'an Al-Karim, Mara mbili katika surati Yusuf, kwa Sayyidina Yaqub kule aliposema fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma yasifun. Na kwingine fa sabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jamia. Na mara ya tatu Anahutubiwa kipenzi chetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa fasbir sabran jamil. Hii ndio sabru jamil, na ndio inayotakikana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, ni fursa. Tunasema shuhuru ka auladi Yaqub, tumtumie huyu Sayyidina Yusuf alayhi salam ambaye kwamba ni mwezi wa Ramadhani ili apate kuturudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusishughulishwe sisi na wengine, kwanza tushughulishwe na nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilishe kwanza iliyomo ndani ya nafsi zetu. Tukishabadilisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali. Lakini ikiwa tushughulikia kubadilisha wengine, yetu sisi hatujabadilisha, tutabaki katika hali hiyo hiyo siku zote, hakuna kitu kitabadilika. Na mwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Taif, safari ya Taif bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kuwapa da'wa ya tauhid, anakwenda kuwatoa katika shirki kuingiza katika imani. Walichokifanya nini? Walitoa sufaha na watoto, wakaenda wakampiga mawe Rasulullah mpaka miguu ikarua damu, damu iliyokuwa tukufu zaidi ikatoka, miguu ikarua damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hali ngumu. Maji leo ukimuona mtoto wako tu atakuwa na damu, pengine amekatika tu, hajapigwa, unakuwa katika hali gani? Leo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, anapigwa mawe mpaka miguu yanatoka damu, anakwenda chini ya mti, anainua mikono kumwomba Mola wake subhanahu wa ta'ala. Nini maneno aliyosema? Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas. Ya Rabbi, nakushtakia. Anamshtakia nini? Je, amemwambia nakushtakia Banu Thaqif, watu wa Taif wamenipura mawe wakanitoa damu. Ya Rabbi, nakushtakia Banu Thaqif na Makureshi wamenitesa wakaniadhibu. Amesema haya? La, ashku ilaika dha'fa quwwati, ya Rabbi, mimi nakushtakia udhaifu wa hali yangu, mimi ni dhaifu, mimi ni mpungufu, mimi nina kasoro, nina mengi ambayo kwamba ni ya makosa. Na ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambacho kwamba ni maasum, hakifanyi dhambi, lakini anamshtakia Mwenyezi Mungu dha'fa quwwati, amwambia udhaifu wa nguvu zangu. Tujiweke sisi nafasi yake, ingekuwa ni sisi, ingekuwa ni fursa ya kurevenge. Anakuja malaika wa majabali, vipi waonaje ni wagonge, yani kufanya sandwich na majabali wawili? Ambia wawache, la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa katika uti migongo yao ambaye kwamba atakuja kumpwekesha na kumwamini. Na fi'l, nenda Taif leo kaone watu wa Taif wote muwahidun, walillahi alhamd. Angalia arrahma almuhda salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, pamoja na mateso yote haya, lakini namna alivyokuwa na huruma na ummati wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashahid, tunapopataka Allahumma inni ashku ilaika, siku zote ituhumu nafsi yako. Leo sisi kazi ikienda vibaya, utasikia jicho hilo, mtoto akifeli hasadi, gari ikipata ajali aini, sihiri. Si ndio hivyo? Mara nyingi tukipatwa na matatizo tunayakimbiza huko, eh? Ni hasad, ni ain, ni sihir, ni nini. Iko siku umepatwa na tatizo ukasema ni mapungufu yangu, Mwenyezi Mungu ananitia adabu. Siku upatwe na mtihani kisha sema ya Rabbi, mimi ni mja wako dhaifu mwenye mapungufu, najua unataka kunirudisha kwako. Unajua kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa sababu sisi tumeshughulishwa na wengine, hatujashughulishwa na nafsi zetu. Kwa sababu aini utamtuhumu mwingine, eh? Jicho utamtuhumu ni mwingine, sio? Sihiri mwingine, hasadi ni mwingine, lakini nafsi yako wewe uipenda sana, huoni.
Tara alqadhata fi aini akhika au tara aljid'a fi aini akhika wala tara alqadhata fi aini. Al-Imam Al-Ghazali asema unaona gogo la mti katika jicho la mwenzako, lakini machongo katika jicho lako huyaoni. Kwamba ni afwan, tara alqadhata fi aini akhika wala tara aljid'a fi aini. Yule ambaye kwamba na machongo ni kitu kidogo umeona, lakini wewe una gogo zima kuliona katika jicho lako. Mapungufu tunayo mingi, taksir kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima turudi nyuma, tulete mabadiliko, tubadilishe nafsi zetu kwanza. Tukibadilisha nafsi zetu na wengine watabadilika biidhnillah. Naam, tunataka ulimwengu wote ubadilike, lakini kwanza tubadilike sisi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo tuende katika al-ittiqa, la'allakum tattaqun, tujikinge kutokamana na sifat za wanyama ili tupate kuwa katika sifat za basharia, ama tupande katika sifat za malaika, tutoke katika hali ambayo kwamba ni mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubadilishe katika hali iliyokuwa nzuri, mambo yote yatakuwa mazuri. Leo kila mmoja analalamika mafuta yamepanda, si ndio malalamishi makubwa? Vyakula vimepanda, hali imekuwa ngumu. Ile noti ile shilingi 10,000 ukishaichange ishakwisha, inayayuka pale pale, hakubaki kitu. Yote kwa nini? Kwa sababu baraka imenyanyuliwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Lau watu wa miji wangemwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha, tungewafungulia milango ya baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lakini halikupatikana hilo. Tupo katika sifa zetu zile zile mbovu, wala jiriba ni sisi, wacheza kamari ni sisi. Leo sikitisha hali za vijana wa Kiislamu, watu wanazunguka mitaani na wamevaa t-shirt za kutangaza nini? Kamari. Hili ni jambo tutanabaishane. Mapenzi yako kwa timu ya mpira yaendelee. Sikwambii usisupport timu ya mpira, endelea kusupport, lakini unavalishwa jezi ambayo kwamba imeandikwa jina la kampuni ambayo kwamba ni ya kamari, wewe unaivaa kama Muislamu, alafu unazunguka nayo mitaani, una advertise, unatangaza, unaitangazia kampuni ya kamari. Tuweni makini jamani. Kisha tunataka mabadiliko katika jamii zetu. Mabadiliko yatakujaje? Mwenyezi Mungu abadilishe hali zetu, atuwezeshe kubadilika inshallah, atuwezeshe kupatiliza mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, kuweza kubadilisha ahwali zetu, atujalie katika wale ambao kwamba min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa kama kaida yetu tupate maswali matatu. Najua baada ya hapa tutakwenda mtoro. Kwa tupate maswali matatu upande huu na upande wa kati na upande huu. Maswali matatu tu sababu natoka safari na tunajua. Kwa hiyo inshallah Alhaji Baharan, haya tumekuona.
Naam. Mimi bwana nataka sio swala, mimi naomba kama anatoa CD, mimi mmoja nataka CD zake mimi.
Haya. Mjibu asiye, anapenda umujibu mwenyewe asiye ya Baharan. Sema naye.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi mzee wangu inshallah. CD zako nitakutumania mimi mwenyewe inshallah.
Inshallah.
Zitakufikia biidhnillah.
Nitakushukuru tu.
Nitamkabidhi Said Hassan alafu atakufikishia.
Asante.
Tukumbuke kwa dua inshallah.
Amin inshallah.
Allah ibarik fik.
Haya, lakini pia nijazie hapa swala hili, Alhabib anapatikana katika channel ya Azam inaitwa Al-Huda, katika mambo ya dini, yani Al-Huda yuko pale katika fatwa, ukimtazama utampata. Labda tubainishie tu kwa ajili ya faida, siku na siku gani unapatikana, liingize hapo.
Mimi kipofu siwe.
Mashaallah. Naam, Al-Huda TV ni channel ambayo kwamba iko katika markazi yetu Masjidul Huda na ipo katika kingamuzi cha Azam kwa nambari 304. Nambari 304 mtaipata. Kuna durus na vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo kwamba vinafungamana na ndugu yenu dhaifu aliyoko mbele yenu. Kwa sasa mwezi wa Ramadhan, kila baada ya salati dhuhur kuna darsa ya tafsiri. Kila baada ya salati Adhuhur yaumia kwa mwezi wa Ramadhani.
Yaumia.
Baada ya Ramadhani inakuwa ni siku ya Jumamosi baada al-maghrib, darsa ya tafsiri, na Jumapili baada al-isha inakuwa ndio kipindi cha miangaza ya fatwa. Jazakumullah khair.
Inshallah. Haya, swali la pili katikati. Papa vipi? Mbona umezubai? Hamna maswali? Haya, naona watu wameelewa sana. Na kweli khutba ilikuwa ni nzito. Naam, hapa katikati hapa.
Pale nyuma ndio.
Haya sasa. Naam, haya inshallah. Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Kwanza nashukuru Sheikh Mubarak Ahmad Awes kwa darasa nzuri hii.
Naam.
Kwa sababu leo katika ya kwanza ya takwa ambayo kwamba umemalizia ni katika madaraja. Kwa takwa vile kuna madaraja. Kuna daraja ambayo kwamba watu watakwenda peponi, na kuna daraja ya watu watakwenda karibu pepo, na kuna daraja ya watu wataenda kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mashaallah.
Na katika daraja kama hii pia ukasema kuna daraja ambayo kwamba tutakwenda kwenye takwa ambayo kwamba mtu anaweza katika daraja ya kuwa ni katika daraja malikia, na kuna daraja mtu anaweza akaporomoka kama kujitizama, akatoka daraja ya chini kabisa kwa zaidi ya hayawani.
Haya wania.
Sasa kwa hayawani ukatuelezea vizuri, kwa kwanza ni mtu kuendesha tumbo lake, la kwanza, lakini la pili ukasema mtu kwa anajitizama zaidi nafsi yake. Sasa kwenye daraja kwenye kwamba itatupelekea sisi kwenda kwenye daraja kuwa malikia ni vipi? Hapo pia mimi naomba tuongezee.
Marhaba.
Nafikiri umesikia inshallah.
Jazakumullah khair. Nimemsikia vizuri.
Asante, endelea.
Allah yahfadhak. Naam, tumesema kuna daraja basharia ya binadamu, kuna daraja malaikia ya malaika, na kuna daraja ya hayawania ama bahaimia ambayo kwamba ni ya wanyama. Mashaallah. Kabla nianze dua napenda kutanabahisha kitu. Mwenyezi Mungu awabariki wenye hivi vyombo. Ni moja katika njia muhimu sana katika zama zetu katika kufikisha risala. Zamani walikuwa wakisema al-ilmu yu'ta, elimu huendewa. Hiyo imepitwa na wakati eh? Sasa elimu haiendewi, ni wewe uipeleke. Ukisema usubiri mtu aje kwako akae asome, hakuna mwenye nafasi hiyo. Kwa hivyo mwendee huko huko, kama ni kwenye TV huko nyumbani, ni kwenye simu, huko kwa alipo unampelekea. Na njia ni hivi vyombo. Mwenyezi Mungu awajazie kheri wote hawa. Na ndugu yangu Sheikh Ghalib namuona hapa wa Al-Amin. Sheikh Ghalib tumetoka naye mbali bana, miaka 20 iliyopita Al-Azhar Sharif Masri, tulikuwa naye pamoja, tumesoma pamoja, tumecheza pamoja, tumepika pamoja, tumefanya mambo mengi pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, ampe nguvu katika hili analolifanya inshallah, anufaishe umma zaidi na ajalie katika mizani ya hasanati zake. Mimi naomba dua aite Habib.
Sawa, imepita.
Kwanza ni mtu mzima, ni sayyid, ni toka umra zote na zai.
Tosha. Haya, chukua basi. Usiendelee.
القبول والتمكن والوصول والقبول والتعسير وعلى الله العالمين تيسير كل عسير وجود ما إلى كل مقادير والفرج عاجل للمسلمين بين القلوب عن وقنا ولا خلق الأنبياء من شمل وكل نية صالح إلى جنب الصالحون وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Alhamdulillah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
يا ربنا محمد ولا صلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم لا تجعلنا علينا من ولا تقطع عنا القاطعين.
آمين. آمين. آمين.
ربنا انفعنا.
بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
رب وفقنا ووفق لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، واغفر يا ربنا مع الخير وبشر. ربنا اغفر لنا كل الشؤون واغفر منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.
Doktor Kwa Said Abdallah bin Said Hussein ametamani sana, yani leo uongo kwake na kila kitu.